بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وصفة الصلاة عليه أن يكبر ويقرأ الفاتحة، كما في حديث أبي أمامة رضي الله عنه قال: من السنة في الصلاة على الجنازة أن يقرأ بفاتحة الكتاب. الإمام السعدي رحمة الله تعالى عليه katika kueleza sifa ya sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuswalia jeneza, mategemeo yake, na kila mwanachuoni aliyoeleza sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya jeneza wametegemea hadith ya Abi Umama radhiyallahu anhu qal: من السنة في الصلاة على الجنازة أن يقرأ بفاتحة الكتاب. من السنة. Je, huyu sahaba aliposema min sunna, tafsiri ya sunna itakuwa ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu? Naam, la, wala sio tafsiri ya sunna hapa. Hapa tafsiri yake itakuwa ni mfumo aliyoutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala yake, namna alivyokuwa akiswali. Min as-sunnati fi as-salati ala al-janazati, sote tunajua kwa suratul Fatiha katika salatu al-janaza ruknun min arkani as-salati ala al-mayyit, ni nguzo katika nguzo za kumswalia maiti, khilafan lilmalikiyati wal hanafiyya, kinyume na malikia na hanafia kama tutakavyoona. Thumma yusalli ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kisha baada ya takbira ya pili atamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma yukhlisu ad-du'a lilmayyit hatta yafrugha, kisha bakia za takbira zilizobakia atakuwa ni mwenye kumwombea maiti dua. Shasikia, mashaallah, salam, tafadhali. Kuwa baadhi ya watu kusema kuwa takbira ya tatu amwombea maiti, ya nne awaombea Waislamu wote. Ha, takbira zilizobakia zote aombewa maiti dua, sio kuwa takbira ya tatu aombewa maiti dua, ya nne Waislamu wote. Kwa utaleta takbira ya tatu umuombee yule maiti dua, na ya nne kadhalika, kama tutakavyoona mbele insha Allah taala. Wala yaqra illa marratan wahida thumma yusallimu fi nafsihi, yani al-Fatiha yasoma mara moja peke yake, kisha toa salamu kwa nafsi yake. Yatosheleza kutoa salamu moja, na pia aweza kutoa salamu pande zote mbili kama tutakavyokuja kutaja insha Allah taala mbeleni. والحديث أخرجه ابن أبي شيبة وعبد الرزاق والبيهقي، وصححه الحاكم والنووي وابن حجر والألباني. شيخ الألباني يصحح هذا الحديث. قال ابن حزم رحمه الله، ابن حزم رحمة الله عليه سيما: لا خلاف Fi annaha salatu qiyam, hakuna khilaf baina ya wanaovyuoni kuwa sala ya jeneza ni swala inayoswaliwa kwa kusimama, wala rukua fiha, wala hamna rukuu katika swala ya jeneza, wala sujud, wala hamna sujud katika salati aljanaza, wala qu'ud wala tashahhud, wala hakuna kukaa wala tashahhud. Sifatu as-salah au sifatu salati aljanaza, sifatu salati aljanaza 4 takbirat thumma yusallimu biduni ruku' wala sujud wala qu'ud. Ni takbira nne kisha salamu bila ya kurukuu wala kusujudu wala kukaa kama tulivyotaja. Qala Ibn Hubayra rahimahullah ta'ala wa ajma'u ala anna at-takbirat ala al-mayyit arba'a. Kwa ijma' tutakuja kutaja kuwa hamna ijma' kama hii. Nimetaja kauli lakini hamna ijma' katika hili kuwa takbira za jeneza ni nne peke yake, la, bali imepokelewa 5, 6, 7 na 9 kama tutakavyotaja insha Allah taala kwa dalili. Qala wa ajma'u, hadha al-ijma' la yasih, hakuna ijma' katika jambo hili. Ala anna takbirat ala al-mayyit arba', yaqra fi al-ula al-Fatiha, katika takbira ya kwanza soma suratul Fatiha. Wa fi thaniyati as-sala ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na katika takbira ya pili amsalie mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi thalithati ad-du'a lilmayit wa lilmuslimin, na katika ya tatu ataombea maiti na waislamu, na hii ndio iliyotaja sasa hivi. Wa fi rabi'a yusallim ala yaminihi, na katika ya nne atatoa salamu katika upande wake wa kulia. إلا أن أبا حنيفة ومالكا قالا في التكبيرة الأولى حمد الله والثناء عليه وليس فيها قراءة. Abu Hanifa na Imam Malik wasema katika takbira ya kwanza ni kumhimidi Allah na kumsifu, wala hakuna kusoma sura yoyote. Lakini sunna ni hujja dhidi yao iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa akisoma suratul Fatiha. Na hapa ndio wakaja kwenye mubalagha katika taqlid al-a'imma. Hanafiya wakaenda kwa kauli ya kuwa yani khasatan almutaakhirin qalu يقرأ الفاتحة لكن بنية دعاء الاستفتاح، يعني لا بد الحديث أن يطابق قول إمامه. Lazima hata hadithi ya mtume ifuate kauli ya imamu wetu, si imamu wetu amfuate mtume. Mtume za sallam maneno yake yafuate imamu wetu, ufahamu? Lakini si sawa sawa, ni kuwa hadith imethubutu kama walivyotuhusia hawa maimamu kuanzia Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, Imam Malik, Imam Shafi'i na Ahmad. Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikisihi ndiyo madhhabi ya imma. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mkweli katika kuwafuata aima, ukiona hadithi sahih wacha kauli ya imam, fuata maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wala hakuna uwajibu wa kufuata madhehebu fulani. Ha? Kuna wengine wasema kama wewe hufuati madhehebu fulani wewe umpotea basi. Wapo wanasema. Taib, Shafi ilikuwa madhehebu yake ngani? Na Abu Hanifa ilikuwa madhehebu yake yeye mwenyewe. Abu Hanifa alikuwa fuata madhehebu gani? Ama pia imamu wenu alikuwa mpotea? La wallah. Allah awajaze khairi, Allah awajaze khairi maimamu wote waliotufikishia hii ilmu leo sisi tufaidika nayo. Jazahumullahu khairan.
Lakini ambaye yuwafuatwa katika kubwa na dogo alikuja nalo al-ma'sum sallallahu alayhi wasallam faqat alayhi salatu wassalam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye anayefuatwa katika kila kubwa na dogo alikuja nalo, hatuna khiari. Ama wengine baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ikiwa ni katika masahaba wakikhalifu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, heshima yake itabakia pale pale, lakini tutafuata nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb. Thumma ikhtalafu, kisha wakakhtalifiana wanawavyuoni, hal yutabau al-imam ala ma zada ala al-arba', je, yufuatiliwa imam ikiwa tazidisha zaidi ya takbira nne? Faqala Abu Hanifa wa Malik wa Shafi'i la yutaba. Hao maimamu wanne wakasema la, hafuatwi. Wa an Ahmad riwayat, na Imam Ahmad rahmatullahi alayhi zikapokewa kutoka kwake riwaya nyingi. Ihdahunna, mojawapo katika riwaya zilizopokelewa kutoka kwa Imam Malik rahimahullahu ta'ala, Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, annahu yutaba'u fil khamisa wakhtaraha al-Khiraqi, kuwa yufuatilizwa katika ya tano peke yake. Wal ukhra kama madhhab al-jamaa, na riwaya nyingine kama wengine, yani hafuatwi. Wathalitha yutabi'uhu ila sab', na riwaya nyingine utamfuata mpaka takbira ya saba. Akifika ya saba usimfuate tena. Hii ni kauli katika al-Ifsah. قال العلامة الألباني رحمه الله تعالى: ويكبر عليها أربعا أو خمسا إلى 9 تكبيرات، تكبيرة 4 أو 5 mpaka 9. كل ذلك ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، فأيها فعل أجزأه. Zote hizi takbirat zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yoyote katika hizi atakayoleta itatosheleza, isipokuwa 8 haikupokelewa. Kwa hivyo ni 4, 5, 6, 7 au 9. Thumma qala wal aula tanwi', na aula ikiwa mtu atafanya tanawu, yani mara aleta 4, mara 5, 6, 7, 9. Hebu jaribu wewe hapa kwetu leta takbira ya 5, kama upigwe na subhanallah wewe hapo paka ukome kwenye subhanallah subhanallah. Usishangae mtu akatafuta sujudu sahau pia akasujudu katika salatul janaza, matafuta sujudu sahau, aona imamu ansahau. Lakini pia na wewe usifanye kabla hujawaeleza, mwanzo waeleze, mwambie leo tutaleta 5, na msishtuke mkafikiria ninasahau. Hii ni sunna, haswa ikiwa yule mtu ni mtu ambaye amechangia katika Uislamu, mtu amesaidia katika Uislamu akiwa ni mwanachuoni, ama ikiwa kwa mfano ni mtu ana uwezo amesaidia kwa mali yake katika Uislamu na kusongeza mbele, kujenga misikiti, madaris, astahiki shukrani kutoka kwa Waislamu, na katika kumshukuru zaongeza takbirat. Ndio kuona masahaba kama tutakavyoona mbele, ilikuwa wale waliopigana vita vya Badr takbira zao ni zaidi ya mtu wa kawaida, sababu heshima yao iko juu zaidi. Tayeb. Kwa hivyo fayafalu hadha taratan wa hadha taratan, wakati mwingine aweza kuleta takbira 4, wakati mwingine hizi, kama huwa sha'nu fi amthalihi, kama ilivyo katika mfano wake wa ibada ambazo zimethubutu kwa njia mbalimbali kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mithla ad'iyat al-istiftah, kama dua za istiftah, wa siyagh at-tashahhud was-salawat al-ibrahimiyya wa nahwiha, na sigha za tashahhud, at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibatu, at-tahiyatu was-salawatu wat-tayyibatu lillah. Hizi zimepokelewa tofauti tofauti, waweza kuleta hii ama nyingine.
Na pia as-salawatu al-ibrahimiyya, namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja tofauti tofauti, waweza kubadilisha, haina tatizo. Wa in kana la budda min iltizami naw'in wahidin minha fahuwa al-arba' lianna al-ahadith fiha akthar. Ama ikiwa ni lazima ulazimiane na moja, basi lazimiana na nne, utosheke hapo hapo, kwa sababu hadithi zilizokuja zikataja takbira nne ndiyo nyingi zaidi. Mfahamu? Ikiwa ni lazima ushikamane na moja, basi ushikilie nne peke yake, kama ilivyozoeleka. Kama ilivyozoeleka, imezoeleka kuwa takbira ni nne. Kwa hivyo tubaki pale pale, tusilete vingine, ikawa ni subhanallah subhana mpaka umma mwanzo usomeshwe, mpaka umma usomeshwe. Usiende pale ukafanya kwa hamasa. Sasa tutaleta, hata ukatangaza pia ukasema kabla, leo tutaleta takbira tano, pia kutatokazani. Wacha wale wasojua. Yule asojua maskini aweza kujiheshimu akasema mimi sijui, hawa wamesoma, pengine kuna kitu wajua mimi sijui. Kuna hao wasomi wanaojifananisha na wasomi, wamfanana na wasomi, shapiga kizibao yeye basi, na kofia akaivuta mbele kidogo hivi, kawa imemziba bapa, eh? Alafu akatembea na bakora yake na kitabu kwa pani kidogo, onekana anashika kitabu. Ya Rab, mtakoma. Hii wantoa wapi? Angalia masala madogo, masala madogo tu, yani wanawake kumswalia maiti nyumbani kabla hajatolewa ni jambo la juzu na limethubutu na hadithi zipo. Nakumbuka nafundisha katika darasa ya kina mama Ahkamul Janaiz wa Bid'aha li Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, tukasoma hizi hadithi za kuwa waweza wao pia kumswalia maiti na wapata thawabu qirat, kama vile mwanamume anavyopata thawabu akiswalia maiti. Kaja mama mmoja akauliza swali hivi, mpaka anashaka, hivi yajuzu kwa wanawake kumswalia maiti nyumbani? Kamwambia mama, si mimi ninafundisha hapa ni sunna. Asema kuna maustadhi hao tunjaribu kufanya juzi tumfiliwa, walizua balaa kweli kweli, wakasema ni uzushi wao wenyewe watu wa bid'a, si mafahamu? Yani wao wenyewe ni watu wa maulidi maulidi, itima itima, lakini wao wasema huu uzushi hakuna hii, hakuna kumswalia maiti nyumbani kisha kumswalia kule. Lakini nitawaambia kitu kimoja, samani Sharifu kama yule akifariki ataswaliwa Mombasa, kisha tukuliwe na ndege apelekwe Mambrui akaswaliwe, akitoka Mambrui na helikopta atapelekwa Lamu akaswaliwe. Ili mbona hamlioni na tatizo hilo? Ama hawafanyi bwana? Wafanya, sio eh? Yani ikiwa mtu wamheshimu wamswalia mara kadhaa, na wao hawaoni katika hili kuwa ni makosa. Tizama lile ambalo ni sunna watu wakaliona ni la uzushi, na uzushi watu wakaufanya wakiona ndio sunna. Na hii yaonyesha ni mada mujtama ulivyofikia hali kuwa mpaka watu wanaonasibishwa katika ilmu hali kama hii. Sema hakuna swala kama hiyo, wanawake kuswalia nyumba, nyi muombeeni dua tu. Sema basi mimi nikashindwa nguvu. Ile mama sema kashindwa nguvu, ikabidi tuombe dua pale kisha maiti iondolewe. Hakuna kuswalia maiti. Kwa hivyo ndio nasema jambo lolote ukitaka kuliingiza lataka utaratibu na hikma na utulivu sana. Usije ukamfanya mtu atukane sunna ya Mtume sallam bila kujijua, kwa sababu kumtusi Mtume sallam ni kufur, waliyadhu billah, na usiwe wewe ndio sababu. Kuna vijana wa sunna, wao ndio sababu ya watu kutofuata sunna. Wallahi wangapi? Hii ndio sunna hii. Tasikia watu waulize, hii ndio, hivi ndio mnavyofundishwa? Kumbe ni vitendo vyake yeye, lakini vikanasibishwa huku kwa sababu ya suu tasarruf. Wangapi? Taratibu, asipojua leo kesho atafahamu. Haswa awam, mtu hakusoma Usimchukulie, nenda naye taratibu. Utapata maneno ya kutupa, ya kuudhi, pole pole. Kesho atakuja kufahamu, kesho atafahamu. Na mifano haya iko mingi sana, vitu ambavyo vimetokea wazi wazi, mfano ni mingi. Bora tu uwe na utulivu, tumie hikma, na mwisho utakuja kuona watu wafuate ile sunna, wafuate. Mwache mtu aseme subhanallah, pamoja na kuwa sisi yule bwana twampinga, lakini angalia tabia zake, mwangalie alivyotulia. Mtu yatabasamu na watu, atoa salamu kila wakati, hana kibri, mtulivu, mpole. Pale pale mwisho utakuja kupata watu, huyu ndio yuko kwenye haki, angalia huyu. Kwa tabia yako, kwa utulivu wako, kwa hikma zako, taratibu. Wala usiwe ni sababu ya kufanya nini, ya kufukuza watu katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siwe hivyo. Wewe mzee, hii sunna ehe. Mimi sijawahi kuona mambo yako kutoka mdogo sisi nini wewe na wajadna abana kadhalika yafalun, ndo nyinyi mkiambiwa kitu nyinyi inna wajadna abana, tumpata baba zetu wako hivi na sisi tuwafuata kama nyinyi, kama watu wa Ibrahim tu wale alivyowafuata. Huu ndio yalingania kwenye sunna hivi hivi ndio lingania hivi. Jahil mkubwa wewe. Alafu yuondoka kwamba wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Hiyo ndo salama hii? Ama hamwasikia kusema hivyo? Yani wewe ukimsomea mtu hii aya, hii aya haimaanishi uisome kwa yule mtu. Yani mtu akikumjahil akikufuata mwambie wa idha khatabahum aljahiluna qalu, ushamtukana wewe, ushamuita yeye nani? Jahil. Yani bimaana wewe katika hii aya waingia wewe katika wale jahiluna, wewe mmoja wao. Wewe waona umesoma aya lakini umemtusi yule mtu, umemwita jahil. Lakini waonaje mtu akakutupia maneno, kutupia wewe ukanyamaa kimya kwa utulivu kaondoka, si ndo salama hiyo? Nakumbuka siku moja, na nishawahi kueleza hapa, tuko maziarani twazika, na sunna ukiingia maziarani ni kuvua viatu, heshima kwa wale maiti. Lakini watu hawachukulii ni heshima kwa wale maiti. Hawa bana waja na mambo yao mapya mapya, kila siku wana mapya. Sasa nimesimama pale natizama kaburi lafukiwa, bwana mmoja akaja mpaka nyuma yangu hivi, bado basi fungua tena vitabu, utavua nguo wewe. Allah musta'an. Mimi nikajifanya kama sikumsikia, yeye akafikiria sikumsikia kweli, kumbe namsikia. Kaja tena, nasema fungueni tena vitabu vizuri, mtakuja kutembea uchi nyinyi hapa. Nikaondoka pale mahali nikaenda zangu. Hili lilimuudhi shekhe. Nje sasa watu washatoka nje, sisi tuko kando hivi, wale wakuvua viatu wale. Sasa sema kwa nguvu, sasa watu wote wasikie, hawa bana bado hawajafungua vitabu, hawa watakuja tembea uchi. Pia hatukukujibu. Na hii yazidi kumtia mtu dhiko, mbona huu hajibu? Mfahamu si mbona hajibu huyu? Sasa hii ndio wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Maana ungetoa neno pale kungelikuwa na nini? Na balaa na mvutano na kutupiana maneno katika jambo ambalo wewe una uhakika ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama una shaka? Una shaka kuwa hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyotuamrisha. Tayib, ni juu yetu kufanya nini? Kuifuata. Alafu tuwafanyie kejeli wengine? La, la, la. Kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum. Sote tulikuwa majahil, hatufahamu sunna za Mtume sallam. Allah subhanahu wa ta'ala akatuongoza kama kutuongoza, alhamdulillah. Kwa hivyo wewe ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa hidayah aliyokupa, muonee huruma yule ami, hakusoma, hajui. Yeye wahukumu akiwa yuona na hakika mimi ili jambo hawa wanileta jipya, hakuna. Yani mtu akurupuke kama mwenda wazimu aende makaburini akavue viatu kama mwenda wazimu.
Wewe una akili wamwambia avue na nguo, sawa? Yeye wamuona na wazimu huu sasa, amvua viatu kisha atavua na nguo. Alhamdulillah. Lakini sisi tunasema alhamdulillah ala ni'mati alislami was sunna, alhamdulillah. Totoka pale salamu ende zako. Kwa hivyo jamani, utulivu, utulivu katika kuwafundisha watu sunna. Usilete takbira 5, 6, 7 pale. Umeona bwana aleta takbira ya 7 huku watu wazidi kuleta subhanallah, leta ya 8 subhanallah, ya 9 subhanallah, kisha iwatoa salamu. Akitoa salamu jamaa wasema kidogo zinamcharuka yule, kumbe yeye wafuata nini? Sunna. Lakini watu hawajui, wallahu musta'an. Almuhim, insha Allah taala katika darsa itakayokuja tutakuja kuzungumzia ushahidi wa hizo takbira tulizozitaja kuanzia 4, 5, 6, 7 na 9. Tutakuja kutaja insha Allah taala athar na hadith zilizothubutu katika takbira hizi mbalimbali biidhnillah. Wallahu taala a'lam biahkamihi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.